Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na tupo katika wiki ya maombi na wiki ya kufanyiwa mambo makubwa na Bwana. Na jana kama nilivyosema, tulitakiwa kuwa na maombi ya mnyororo, na kwa bahati mbaya hayakuwepo kutokana na hali ambayo tunaipitia, kwa sababu tumepata msiba mzito. Baba wa mke wangu, baba mzazi wa mke wangu amefariki. Kwa hiyo na leo tutakuwa tukimsitiri, tukimzika. Kwa hiyo jana ilikuwa ni siku ambayo kulikuwa kuna majukumu mengi, lakini leo tutaendelea na pale Mungu atakapotupa neema ya kupata mwanya kidogo, tutaendelea na maombi. Lakini na wewe pia simama na sisi katika kipindi hiki cha msiba huu kwa kutuombea. Tupeleke mbele za Bwana, tamka neno kwa ajili yetu na Bwana atatenda. Na tutakapomaliza msiba huu leo, basi tutaendelea na ratiba yetu ya maombi, lakini wiki hii ni wiki ya maombi, ni wiki ya kuomba. Tutakuwa tuna maombi ya mnyororo, maombi yaliyo nje ya ratiba zetu za kila siku, maombi ya mara kwa mara ambayo nataka kila mtu ayasikilize, kwa sababu kila tutakachoachilia katika maombi ni Bwana amenituma, ni Bwana amesema, ni Bwana anaongea na wewe. Kwa hiyo usipitwe na maombi yawayo yoyote katika wiki hii. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Baada ya kusema hapo, nataka twende tusome katika kitabu cha Zaburi sura ya 23, nitasoma mstari wa 5 na wa 6. Maandiko yanasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tunaona Biblia inaeleza kwa habari katika kitabu cha Mzaburi, kwa habari ya Mungu kuandaa meza mbele yetu. Anaiandaa meza mbele yetu. Halafu anasema machoni pa watesi wangu. Anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Sasa hii ni sentensi ambayo ya ushindi katika mtu ambaye anapitia changamoto fulani. Mungu anaposema ninaandaa meza mbele yako, kwa lugha nyingine ninaandaa suluhisho katikati ya tatizo lako. Ninaandaa meza mbele yako. Anaachilia suluhisho, anaachilia jibu katikati ya maswali. Mungu anaandaa meza mbele yetu. Alafu anasema hivi, machoni pa watesi wetu. Sasa machoni pa watesi wangu ana maana gani? Kwamba katika jambo lolote unalopitia adui yupo nyuma, lakini adui pia ana watu wake ambao na wenyewe wako nyuma. Yaani katika ugonjwa unaopitia adui yupo nyuma, ana watu pia ambao wanaangalia, anasema atakufa huyu. Lakini pale unapoyafanya maombi haya na kulikumbuka neno hili, Bwana anaandaa meza, anaweka uponyaji machoni pa watu waliokuwa wakisubiria ufe, anaweka uponyaji. Katikati ya mahali ambapo ndoa ilikuwa ina msukosuko, watu wanasema itavunjika lini, watu wanasema ataachwa lini, watu wanasema itasambaratika lini. Bwana anaandaa meza, yani Bwana anaweka suluhisho katikati ya ile ndoa. Ghafla unakuta wazo la kuachana linaondoka. Wazo hilo likiondoka, wapo watesi waliokuwa wakiangalia hiyo ndoa ikianguka. Wapo watesi katika ulimwengu wa roho, lakini wapo watesi ambao adui amewaweka kwa macho ya damu na nyama, unawaona ni watu hivi. Najua kama vile ambavyo mimi ninatumika kama mtumishi wa Mungu. Paulo akasema watu na watutambue kwamba si tu watumishi wa Mungu, mawakili wa siri za ufalme. Mimi nikisimama hapa, jinsi ninavyojiona huko ndani, vile ninavyojiona huko ndani, ni mtumishi wa Mungu. Nimebeba sauti ya Mungu, nimebeba kauli ya Mungu, nimebeba hatima ya Mungu kwa ajili ya watu wake. Ninachokitamka ni Mungu anakisema. Hivyo mimi ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Ndivyo nilivyo na ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hata katika ulimwengu wa giza wapo watu ambao ni watumishi wa giza, ambao wao baba yao ni yule Lucifer, ambao kazi zao ni sawa sawa na baba yao.
Yaani kama hivi leo mimi naweza nikaacha mambo yangu yote nikafunga kwa ajili ya mtu ambaye hata hajui kama nimefunga kwa ajili yake. Na huwa muda mwingine naomba, muda mwingine naingia polini kwenye mlima wa maombi, naomba kwa ajili ya mtu ambaye hata hajui kama nimeomba kwa ajili yake. Ni nini? Ni upendo ulio ndani, kwa sababu nikishasema kwamba naomba kwa ajili yako leo, nafunga kwa ajili yako, basi sasa natafuta thawabu kwako. Na wakati Biblia inasema thawabu inabidi tutafute kwa Bwana aliyetutuma. Kwa hiyo unajikuta ule upendo wa Mungu, kwa sababu asili ya Mungu ni upendo. Kwa hiyo anaachilia upendo ndani yangu ama ndani yako kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa adui, shetani naye ana asili yake, kama vile Mungu alivyo na asili ya upendo, shetani naye ana asili yake, ana asili ya uharibifu, ya ubaya. Yeye ni baba wa ubaya, ndani yake kuna hila. Kwa watu wake pia ana watu wake, ana watumishi wake, kama Mungu alivyokuwa na sisi watumishi wake. Na shetani naye ana watumishi wake ambao na wenyewe kama mimi ninavyokaa muda wote nasubiria ni lini Bwana atakapojibu maombi yako. Ninafurahi utakaponipa ushuhuda, na ninakusisitiza kwamba kila jambo utakalofanyiwa na Bwana, shuhudia, shuhudia. Natamani kusikia Mungu ametenda nini ndani yako. Natamani kusikia ni jambo gani tayari limeshatendeka na jambo gani bado, ili tuendelee kuomba. Yote haya unakuta ni Bwana ameweka ndani yangu kwa sababu ya yule Mungu ambaye asili yake ni upendo, anatamani kuona jambo jema. Shetani naye ana watu wake ambao nao wanabeba asili ya shetani, ambao ni ubaya, ni hila. Yani anatamani kuona ni lini utafukuzwa kazi. Anatamani, yani wewe unavyoenda kumsimulia, huwa nawaambiaga watoto wangu, nasema hivi, usipende kusimulia simulia sana. Sio kila kitu mpaka kila mmoja ajue, kwa sababu huwezi jua huyo mtu ni nani, ni wa nani, ni wa upande upi. Unaweza kuwa ni rafiki yako hapo kazini, unamsimulia vitu, kumbe ni wa upande wa adui. Vile unamsimulia tu, anaanza kuomba maombi ya adui kwamba ipo siku atashuka. Unasema hivi, nimenunua gari, unapita kuwatangazia wenzako wote, jamani nimenunua gari. Wengine wanasema litapata tu ajali, atalipoteza tu. Kwa siku umepata ajali, unaweza kukuta kuna wengine wamekimbia, ni wa kwanza kufika kwenye eneo la ajali. Ukasema ni marafiki zangu, kumbe wamekuja kuangalia gari likoje, liko nyanga nyanga. Wakilikuta limepona kidogo, wanasema hili linatengenezeka. Wanaumia, wanataka liwe right off, yani lisitengenezeke kabisa, liwe la kutupa. Halafu likiwa la kutupa limeshaharibika, unakuta anasema oh, jamani pole, jamani pole, lakini ndani anasema yes, limeharibika na hata litengeneza na hana hela kulitengeneza, la kutupa hilo. Kwa sababu gani? Ndani kuna hila. Kwa hiyo unapoona maandiko yanasema Bwana huandaa meza machoni petu, anasema Bwana huandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu. Wapo watesi ambao wengine wanaleta mateso, ni binadamu kabisa, lakini ni watumishi wa yule adui, wamepewa nguvu na lile joka, wanatumika na yule adui Lucifer. Wamesimama kama watesi wetu makazini kwetu, wamesimama kama watesi wetu kwenye biashara zetu, wanapaka uharibifu kwenye biashara zetu, na wengine wanaenda kuloga kabisa kwa ajili ya biashara zetu, wengine wanaloga kwa ajili ya ndoa yako. Yaani unakuta mtu haujakosana naye, hujafanya naye chochote, hujamkosea, anafunga safari, amebeba sadaka ya uharibifu, anaenda kwa mchawi na mganga kienyeji kuloga ndoa yako, kwamba huyu mtu afarakane na mme wake, afarakane na mke wake. Unauliza kosa langu ni lipi? Hamna kosa, ila aliye ndani yake anatamani kuona mabaya yakitokea. Bwana leo anaandaa meza machoni petu, anaandaa meza mbele yetu, machoni pa adui zetu. Anaandaa meza mbele yetu machoni pa watesi wetu, wanaosubiria ni lini tuanguke, wanaosubiria ni lini uharibike. Wengine wanasubiria ni lini watoto wako watakuwa wavuta bangi, wengine wanasema ni lini watoto wako watapata mimba kabla ya kuolewa. Wanatamani kuona vitu vikikuharibikia, lakini leo kama Bwana wangu aishivyo, Bwana anaandaa meza machoni pako, anaandaa meza mbele yako machoni pa watesi wako, kwa sababu yale yaliyopangwa na adui hayatafanikiwa, yale yaliyopangwa na Lucifer hayatafanikiwa, kwa sababu Bwana anaandaa meza mbele yako, anaandaa meza mbele yako. Nataka uelewe ya kwamba leo kama adui alipanga au watu wake anaowatumia ambao ni wengine ni marafiki zako, walisubiria ni lini utaanguka, walisubiria ni lini utafilisika, walisubiria ni lini utafukuzwa kazi, walisubiria ni lini ndoa yako itafarakana, walisubiria ni lini utaachwa kwenye uchumba wako, walifikiria ni kwa namna gani uharibifu uingie ndani yako. Wao na baba yao hawatafanikiwa kwa jina la Yesu, kwa maana Bwana anaandaa meza mbele yako. Maombi haya ni Bwana anaandaa meza mbele yako, na nataka mtu mmoja atashuhudia leo ya kwamba Bwana anaandaa meza mbele yako. Na kwa taarifa yako, haya maombi sio mepesi wala hayana uzuri mbele ya adui. Tunafarakanisha hata wale marafiki ambao wanatumika na adui kuja kwenye maisha yako, wale maajenti wa kichawi na kipepo wanaokaa na kusema ni marafiki zako, lakini ndani wamebeba uharibifu. Maombi haya yanasambaratisha, kwa maana hiyo meza inavyoandaliwa mbele yako machoni pa watesi wako, hawataweza vumilia kukaa hapo, kwa maana Bwana anaenda kusambaratisha wale watesi wanaomchukua mume wako, wale watesi wanaoharibu mahusiano yako, wale watesi wanaoharibu ndoa yako, wale watesi wanaokuwazia mabaya. Leo ni faraka juu ya faraka, hakuna jiwe juu ya jiwe litakalosalia upande wa adui, kwa jina la Yesu. Nataka niombe kwa dakika moja, lakini adui ataona nguvu ikiendelea ikiharibu madhabahu zake zote. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, umesema unaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, unaandaa meza mbele ya mtoto wako anayenisikia machoni pa watesi wake. Watesi wake ni Lucifer na wale watu wanaotumika na Lucifer. Watesi wake ni majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, na wale watu wanaotumika na hayo majeshi. Ninaharibu majeshi yale, ninaharibu ngome zile, ninaharibu mapando yale, ninaharibu giza lile kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaliteketeza lile giza kwa moto, ninateketeza zile madhabahu kwa moto, ninateketeza maashera ya ulimwengu wa roho kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maneno yaliyotamkwa juu yako kukuangusha hayatafanikiwa, ninayabatilisha yale maneno, kwa maana meza imeandaliwa mbele yako kwa jina la Yesu. Watesi wako wataona ukiamka tena, watesi wako wataona ukipona, watesi wako wataona ukifanikiwa, watesi wako waliosubiria waibishwe, nyumba yako iuzwe, vitu vyako viuzwe kwa ajili ya madeni, aibu ile ya madeni wataiona ikiondoka, watakuona ukiwa huru, usiyedaiwa na mtu yeyote, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale watesi waliojipanga kuona leo ukidrop, ukifukuzwa kazi, ukirudi sifuri, waliotamani hata hapo unapoishi urudi sifuri, hata hapo unapokaa uondolewe, wanaotamani hata kwenye hiyo kazi uondolewe, utoke, uwe demoted, kwa jina la Yesu ninaharibu mipango ya giza, ninaharibu giza lote kwa kuandaa meza ya Bwana mbele ya watesi kwa jina la Yesu, kwa kuandaa meza ya Bwana machoni pa watesi kwa jina la Yesu. Kuna jambo Bwana umelitenda, Mungu liye hai, umelisimamisha hilo jambo kama meza. Mungu liye hai, umelisimamisha jambo hilo kama meza mbele ya watoto wako hawa, wataona ushindi. Umelisimamisha jambo kama meza. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako, asante kwa uponyaji wako, asante kwa ushindi wako. Sifa na heshima ni zako Mungu liye hai. Giza halitaona maisha haya kwa jina la Yesu. Giza halitaona plani ya mtoto wako huyu, biashara yake. Giza halitaona biashara yako, haitaonekana kwenye giza, haitaonekana kwenye ramani ya vilinge vya kichawi. Biashara yako haitaonekana, nasema haitaonekana kwenye ramani za vilinge vya kichawi. Biashara yako haitaonekana, watoto wako hawataonekana kwenye vilinge vya kichawi, ramani zake, TV zao hazitawaona watoto wako kwa jina la Yesu. Ninasema ramani, ratiba za nguvu za giza hazitapangika kukuharibu wewe, wala watoto wako, wala uzao wako, wala kazi za mikono yako, wala biashara yako. Hazitafanikiwa ramani za giza kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Bwana anaiandaa meza asubuhi ya leo. Bwana anaandaa meza kwenye maisha yako.
Utaona neema kwenye maisha yako, utaona upendeleo kwenye maisha yako. Ninatamka kama nabii wa Bwana ya kwamba yote haya niliyoyatamka ni roho tena ni uzima, yanaenda kutimia kwenye maisha yako tena kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto, by fire by force. Vitu vinaenda kutokea kwenye maisha yako. Adui anaenda kukaa pembeni, wa maagenti wa giza wanaenda kukaa pembeni, wanaenda kushangaa. Mungu liye hai, asante kwa maana unawasambaratisha hata wanaojiita marafiki, lakini wanatumika na yule mkuu wa giza. Unasambaratisha leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, sifa na heshima ni vyako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Pokea ushindi usio wa kawaida siku ya leo, pokea neema isiyo ya kawaida siku ya leo. Na nataka kila mmoja ashike sadaka. Yule mtu ambaye ananishikia wakati ushika sadaka yako njema sana kwa Bwana, sadaka yako iliyo njema ambayo utaiachilia. Mtu mwingine akisikia shika sadaka, anaona kama anaambiwa mtu mwingine. Bwana anasema na wewe unayenisikia, kwa sababu kuna jambo Mungu anataka aliondoe mbele yako. Kuna meza inabidi iwekwe mbele yako machoni pa watesi wako. Hiyo sadaka inaenda kuweka meza. Unaambia Mungu, sadaka hii iweke meza, lakini namsihi Bwana, sadaka hiyo iondoe watu wote batili kwenye maisha yako. Wote wanaosimama wanajiita marafiki, wanajiita ndugu, wamebeba uharibifu wa giza, hiyo sadaka inaenda kuwasambaratisha wote. Usishangae kuona marafiki wa karibu ghafla wamefarakana na wewe, ujue sadaka imeshapiga kelele. Kwa hiyo unapoishika hiyo sadaka unaenda kuiachilia, adui anasambaratisha waharibifu wote. Mungu liye hai, asante kwa sababu sadaka hii inaenda kupiga kelele kwenye biashara za watoto wako, kinyume na waliojishikiza kwenye hizo biashara, lakini wamesimama kwa njia ya adui, katika jina la Yesu, amen. Mungu wangu akubariki sana. Utashika sadaka yako, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.